Irani.
Fiston Kalala Mayele, asante kwa gudulia, makoo yetu sasa yana unyevu.
Oh.
Jemedari, sukari ya walioikosa kwa miaka 4 mtawalia. Karibu baba, karibu. Limetakasika jina lako lenye nuru mbele ya kila kijani chenye asili ya manjano yaliyokoa. Limenawirika jina lako kwenye jangwa lenye ukavu wa ardhi na njaa kali kwa viumbe hai wake. Asante kwa kuja kwenye hema hili lenye majeruhi wa vita kuu VPL na TPL. Afadhali umekuja na gudulia, maana kiu ilituzidia humu ndani. Wacha nikupokee baba. Ehe, habari za Lubumbashi na Kinshasa. Vipi mzee Makuswa pale Yesi Vita, anaendeleaje? Oh, sawa. Mungu akulinde ewe Fiston. Ona wananchi wanavyoneemeka na maji yako kwenye gudulia hili. Tazama majeruhi hao wanavyotabasamu humu hemani. Ni kwa sababu yako baba. Leo hii hata vichanga visivyotambua zuri na baya vinatetema mithili yako. Si kanisani, si msikitini, si majumbani, si mashuleni, si ngomani, si angani, si mjini, si vijijini, kote habari zako zimefika. Leo hii unatuheshimisha wananchi, tunatembea kifua mbele kana kwamba hatujui dhiki wala ukame wa raha ya ubingwa. Imani yetu sisi humu ndani ni kuwa wananchi ndio watu wenye furaha zaidi mwaka huu kuliko mashabiki wa timu zote za soka Afrika Mashariki. Asante mwana wa mzee Kalala. Hatuna cha kukulipa zaidi ya dua njema kwa Muumba mbingu na nchi. Ikibidi tutajenga sanamu lako likiwa linatabasamu ili vitukuu vyetu vikilitazama vielewe kuwa ulitufurahisha katika zama zetu na zako. Sogea kwa huku baba, njoo waone majeruhi wengine upande huu. Hawa wapo humu ndani tangu mwaka 2019. Kumbukizi yao kubwa hapa ni zile hadithi za Donald Ngoma na Obrey Chirwa chini ya mfalme Hans van der Pluijm. Watatu hawa walilifanya jangwa letu kuwa msitu wenye neema. Alikuwepo afisa misitu Tabani Kamusoko na mwenzie Papi Shishimbi. Hawa walikamilisha operesheni zote za msituni na hatimaye tukapata ubingwa. Si hao tu, wapo wa upande ule, mwana wa Kalala. Wale nao wanazo simulizi za Hamisi Tambwe. Yeye alitumia kichwa chake kutulisha amani sisi wananchi. Enzi hizo hatukuwa na cha kumlipa zaidi ya kile kilichopatikana kwenye bakuli. Tambwe alitufurahisha sana wananchi, lakini hakudumu sana, akaenda zake. Sasa hivi yupo kwa wenye furushi kule DTB. Majeruhi wengine ni hawa huku baba, njoni kutembeze striker. Hawa huku wana kisirani kikubwa mno. Waliaminishwa kuwa Yipe ni shujaa wao na wakaishia kuumia. Maumivu yao yapo mpaka leo kwa kuwa hawakudanganywa mara moja. Waliletewa tena Michael Sarpong ambaye alishindwa kuwafikisha nchi ya ahadi. Usishangae kuwaona hawasemi wala hawaongei, bado wana hasira majeruhi hawa. Basi baba, nisikuchoshe, nikuruhusu uende ukapumzike, lakini tambua kwamba thamani ya gudulia hili ni zaidi ya dhahabu za pale Mwadui wala diamond za kule kwa Madiba. Thamani ya gudulia hili ni zaidi ya gharama za silaha za Putin na Urusi yake, Kennedy na Marekani yake, na hata Queen Elizabeth na England yake. Sisi tutataraji kusafiri kimataifa ili tupone baba. Bila shaka majeraha yatakwisha. Tunaomba huko kimataifa utuletee pia gudulia kama hili unalotuletea hapa nyumbani. Mfikishie salamu zetu Profesa Nabi, mwambie kazi yake inaonekana. Ukionana na Ghalib mwambie ikiwezekana muongezee furushi Kibwana Shomari. Ikibidi ambadilishie na jina, asiitwe tena Kibwana, aitwe Bwana Shomari. Kazi zake zimetukuka sana Mrugulu yule. Asante Mayele, asante baba, nenda kapige kazi. Sisi huku tunayo faraja juu yako. Bila shaka vidonda vyetu vipo mbioni kupona. Pokea baraka tele za hema hili tukufu. Makao yetu yamepata maji, sasa yana unyevu. Asante kwa gudulia. We love you baba. Makala hii imesomwa kwako nami Latifa mwana wa Nafi, unaweza kaniita shabiki machachari, pengine sikuwahi kutokea ulimwenguni kote. Unaweza ukanifollow pia kupitia mitandao ya kijamii, hususan mtandao wa Instagram, napatikana kama Latifa Hanafi Official kwa mwendelezo wa makala nyingine pia. Mpaka wakati mwingine, bye bye.
Majirani!